Leo Mungu nilimwomba Mungu kwamba niweze kusema na watu wa Mungu. Nitasema nini nilipopata appointment hii na mbingu chini ya watumishi wa Mungu? Nilimwomba Mungu binafsi. Nilimwomba Mungu nikasema, Bwana, nipe kitu cha kusema na kanisa lake. Na Mungu sio kiziwi. Mungu sio kiziwi. Kiomba anasikia. Na Mungu alinipa ujumbe katika kitabu cha Isaya sura ya 52. Nasoma mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 11. Hapo kuna kitu, kwa sababu ni mwanzo wa mwaka, na kwa sababu ni mwanzo wa mwaka kuna vitu vingi sana ambavyo hata asubuhi wakati tunafanya maombi nilisema hatuna sababu ya kumwambia Mungu fanya fanya, tuende mbele za Mungu katika moyo wa kushukuru, katika hali ya kumwadhimisha ili mwema. Na kwa sababu huu ni mwanzo wa mwaka, huu ndio mwanzo wa mwaka, ni kama siku inapotaka kupambazuka, ile alfajiri inapojua nataka kutokeza, sasa hii ndio kama alfajiri yetu ya mwaka. Kwa hiyo nikaona kwamba ni vizuri kusimama katika eneo hilo, na Mungu akanipa maelekezo kwamba ni vizuri kusimama katika eneo hilo, kwamba tuendelee kumwishia, tuendelee kumtukuza, tuendelee kumwamini Mungu zaidi. Sasa katika kitabu hiki cha Isaya sura ya 52 tutasoma mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 11. Nianze kwanza na utangulizi huu wa kitabu cha Isaya. Jina la Bwana ibarikiwe. Jina la Bwana ibarikiwe. Nabii Isaya. Huyu ni nabii Isaya. Jina lake alikuwa anaitwa Isaya. Alitumika kipindi ile cha Agano la Kale. Kulikuwa na mfalme anaitwa Hezekia. Alitumika kipindi hicho. Tunapozungumza huduma ya kinabii Israeli, Mungu alijitambulisha kwamba yeye ni Mungu wao, yeye ni baba yao. Na kuna sehemu nyingine alijitambulisha kwamba yeye ni mume wao. Kwa hiyo hapa Mungu alikuwa anasema na taifa lake kupitia manabii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo huyu nabii Isaya alikuwa ni nabii ambaye alifanya kazi yake ya unabii katika eneo la kumtumikia Mungu. Alifanya nafasi ya nabii chini ya mfalme aliyekuwa anaitwa Hezekia miaka ya 680 mpaka mwaka wa 700 kama na 20 hivi. Sasa miaka ya zamani ilikuwa inaanza juu kwenda chini. Kwa hiyo kuanzia mwaka 720 mpaka mwaka 680. Hapo utamkuta huyu nabii Isaya anafanya kazi ya kinabii chini ya mfalme Hezekia. Na utasoma, ukaanza kusoma soma hapo kitabu cha Isaya utakutana Hezekia mfalme, Hezekia mfalme, Hezekia mfalme. Utakutana na habari ambayo inamzungumzia kwamba tengeneza mambo, nabii Isaya anamwambia tengeneza mambo ya nyumba yako maana utakufa wala hutapona. Alikuwa anawaambia mfalme Hezekia. Kwa hiyo huyu alifanya kazi hiyo kipindi hicho, na nabii Isaya alifanya kipindi hicho kazi na mfalme Hezekia. Na mwandishi wa Biblia ni Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu. Lakini Roho Mtakatifu yeye ni Mungu, hashuki kutoka juu tu akaanza kufanya hivyo. Alifanya kazi kupitia wanadamu. Kwa hiyo Nabii Isaya alivuviwa na Roho Mtakatifu kuandika. Kwa hiyo mwandishi wa kitabu hiki ni Roho Mtakatifu, lakini akitumiwa Isaya nabii. Miaka hiyo hiyo, na mahali alipoandika, alipotumika utumishi wake ni Yerusalemu, yani eneo lile la Yerusalemu, na akafanya kazi hiyo. Na juu ujumbe mkuu sana katika eneo hili, katika kitabu hiki cha Isaya, katika kitabu hiki cha Isaya Kinazungumza juu ya ukombozi wa mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kinazungumza juu ya ukombozi wa mwanadamu. Kuna mambo mengi sana taifa kama taifa, tukisema taifa la Israeli tunajifananisha na sisi ambao tumezaliwa upya. Anasema kwamba kwangu mtakuwa wafalme, makuhani. Kwa hiyo ukizungumza taifa la Israeli unazungumza na kanisa. Kanisa linafananishwa na taifa la Israeli. Kwa hiyo hapa alikuwa anazungumzia juu ya ukombozi wa taifa la Israeli dhidi ya watu waliokuwa wamewavamia mataifa mabaya makatili kama vile Ashuru, kama vile Babeli na wafalme wengine ambao walikuwa wabaya, wakawa wamewavamia na kuwapeleka utumwani. Kwa hiyo wakati wako utumwani walikosa ile raha, walikosa ile furaha ya kweli. Mungu hakuwaacha, ndipo anamtuma mtumishi wake Nabii Isaya kwamba awaambie, yeye ni mjumbe wa Mungu, awaambie taifa langu. Mungu alisema aambie taifa langu kwamba bado mimi ninawakomboa, bado mimi ninawakomboa. Sasa tusome kitabu chenyewe cha Isaya sura 52 mstari wa kwanza. Na wahusika kuu ni Isaya mwenyewe, kuna wanaye wawili na huyo mfalme na watu wengine. Lakini ujumbe mkubwa wa kitabu hiki na kinafananishwa na Biblia kwa sababu yenyewe kina sura 66. Biblia yenyewe nayo ina sura 66. Kwa hiyo Biblia yenyewe inazungumzia juu ya ukombozi wa mwanadamu. Sasa tusome Isaya sura 52, andiko letu la Isaya 52 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 11. Biblia inasema kwamba amka, amka, jivike nguvu zako, e Sayuni, e Yerusalemu mji mtakatifu, kwa maana tokea sasa hata ingia ndani yako asiyetahiriwa wala aliye najisi. Jikung'ute mavumbi uondoke, uketi e Yerusalemu. Jifungulie vifungo vya shingo yako, e binti Sayuni uliyefungwa. Maana Bwana asema hivi, mliuzwa bure, nanyi mtakombolewa bure. Mtakombolewa bila fedha. Maana Bwana Mungu asema hivi, watu wangu hapo kwanza walishuka Misri ili wakae huko hali ya ugeni, na Mwashuri akawaonea bila sababu. Basi sasa nafanya nini hapa, asema Bwana, ikiwa watu wamechukuliwa bure? Hao wanaowatawala wanapiga yowe, asema Bwana, na jina langu linatukanwa daima mchana kutwa. Kwa hiyo watu wangu wanalijua jina langu, kwa hiyo watakuja siku ile ya kuwa mimi watajua siku ile ya kuwa mimi ndimi ninenaye, tazama ni mimi. Jinsi ulivyo mizuri juu ya milima, miguu yake aletee habari njema, yeye alitangazaye amani, aketie aletaye habari njema ya mambo mema, yeye atangazaye wokovu, auambaye Sayuni, Mungu wako anamiliki. Sauti ya walinzi wako wanapaza sauti zao, wanajiambia pamoja, maana wataona jicho kwa jicho jinsi Bwana arejeavyo Sayuni. Pigeni kelele za furaha, imbeni pamoja, enyi mahali pa Yerusalemu palipokuwa ukiwa, kwa kuwa Bwana amewafariji watu wake, amekomboa Yerusalemu. Bwana ameweka wazi mkono wake mtakatifu machoni pa mataifa yote, na ncha zote za dunia zitauona wokovu wa Mungu wetu. Nendeni zenu, Nendeni zenu, tokeni huko, msiguse kitu kichafu. Tokeni kati yake, iweni safi ninyi mnaochukua vyombo vya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Taishia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo nimeanza kwa utangulizi wa kitabu cha Isaya, kinazungumzia juu ya ukombozi. Unaona jinsi ambavyo Mungu anaanza moja kwa moja, anasema kwamba mliuzwa, lakini mimi ninawakomboa bure. Katika mwaka huu au katika ujumbe au katika message, kitu cha ujumbe, unaweza kusema kwamba amka, amka, jivike nguvu. Haleluya. Amka, amka, jivike nguvu. Katika lugha wanasema kwamba mara nyingi sana kama utaona neno linajirudia rudia, linajirudia zaidi ya mara moja mara mbili, ujue kuna ujumbe hapo. Ukiona kuna katika lugha kuna kitu kinajirudia tena kinajirudia, kinataja kitu hapo, kinataja kitu, ujue hapo kuna kitu. Sasa anasema amka, amka, jitie nguvu. Hapo alikuwa anamaanisha kwamba hawa taifa la Mungu, hawa watu ambao Mungu ana makubaliano nao, ana mkataba nao, tuzungumze hivyo. Mungu ambao ana mkataba nao, yani wote ambao wamempokea Kristo Yesu, Mungu ana mkataba na wewe. Wote waliompokea Kristo Yesu, Mungu ana mkataba na wewe, anadili na maisha yako. Anadili na maisha yako. Sasa hapa wana wa Israeli anasema kwamba walikuwa wako katika mazingira ya utumwani, wamepelekwa kule Ashuru, na mfalme wa Ashuru alikuwa anawaonea. Ile mstari ya chini inazungumza anawatesa, lakini Mungu anamtuma nabii Isaya. Wakati mambo anazungumza hapa, sio kwamba walishatolewa. Mungu anaanza kuwashughulika na ukombozi wao wakiwa wapo kule Ashuru. Hapa anasema kwamba kumbuka watu wangu walienda Misri. Aha, kwa hiyo kumbe kuna wakati ambapo unaweza ukapelekwa Misri au unaweza kupelekwa Ashuru au unaweza kupelekwa Babeli, lakini bado Mungu akakufuatilia huko huko. Kwa hiyo hapa watu wa Mungu walikuwa wamepelekwa Ashuru kwa awamu nyingine, kwa awamu nyingine tena wamepelekwa Misri, walienda kule, walitumikia miaka zaidi ya 400 wakiwa watumwa, hawakupata chochote, wanatumikishwa. Bado Mungu akasema nimesikia kilio chao na maumivu yao. Kupitia mtumishi wa Mungu Musa akaenda kuwakomboa, wakavuka, wakatolewa kwenye kongwa, kwenye vifungo vya Farao, akawaleta katika nchi nzuri ya Kanaani. Sasa wako Kanaani, bado adui yule yule ambaye hachoki, hakati tamaa, akaendelea kuwafuatilia. Na hapa anamtuma mfalme mwingine wa Ashuru mbaya, akawakamata akawapeleka tena Ashuru, akaendelea kuwatumikisha. Mungu akasikia tena, na ndipo anasema kwamba ninaenda kuwakomboa bure, bila fedha, bila gharama yoyote, kwa sababu mimi nimejitambulisha, mimi ni Mungu wao. Kitabu cha Isaya, kitabu cha Ibrania anasema kwamba Mungu anasema wala haoni haya kuwaita, haoni haya kutuita, sisi ni watu wake na sisi ni Mungu wetu. Kwa hiyo Mungu anajitambulisha kwamba yeye ana mkataba na maisha yetu. Anajishughulisha sana na maisha yetu. Haijalishi kwamba tunapita kwenye mazingira gani, haijalishi kwamba tunapelekwa Misri kwa kiasi gani, kwa muda gani, kwa kiwango gani tutatumikishwa, bado Mungu anahusika na maisha yetu. Kwa hiyo hapa Mungu anajitambulisha, anamwambia mtumishi wa Mungu Isaya kwamba ninaenda kuwakomboa bure, bila fedha, bila fedha, bila fedha. Anasema amka, amka, jivike nguvu.
Jivike nguvu. Ukiwa mtumwa huwezi kuwa na afya nzuri. Huwezi kuwa na afya nzuri kwa sababu hata kula kwako unapangiwa, utakula kitu fulani, unataka utaki, utakula hicho hicho. Kwa hiyo hata afya inakuwa ni ndogo. Lakini Mungu anamwambia kwamba amka, amka. Mungu hazungumzi, anapozungumza mambo hazungumzii katika uhalisia wa mwili, anazungumzia katika hali ya utimilifu. Kwa hiyo hapa nguvu alikuwa anazungumzia, hakuwa anazungumzia hasa nguvu za mwilini. Alikuwa anajua kwamba hawa ni wadhaifu, lakini Mungu alikuwa anawaambia kwamba waamke tena kwa upya, wajitie nguvu. Maana anasema kwamba binti Sayuni, piga kelele, ushangilie, maana wokovu wako umeshakuja. Wokovu wako umeshakuja. Ukombozi wako umeshakuja. Mungu ameshatuvusha mwaka 2023. Wokovu wetu umeshakuja. Hauna sababu ya kutembea ukiwa umeinama, kwa sababu Mungu anasema wokovu wangu umeshakuja. Na kitabu hiki cha Isaya kinazungumzia juu ya Masihi, juu ya Kristo Yesu. Kristo Yesu ndiye aliyechukua huzuni zetu, ndiye aliyechukua maumivu yetu, ndiye aliyechukua maumivu yetu, ndiye aliyechukua mabaya yetu, akatupa furaha. Kwa hiyo hii mstari ya kwanza anaanza kuonesha jinsi ya shauku au wakati ule Mungu anapotaka kuwarejesha watu wake mahali pao wanapostahili. Mungu anaonesha shauku yake ya kutaka urejee mahali ambapo anataka uwe. Na siku zote Mungu anazungumza na watu wake. Siku zote Mungu huwa anataka ushirika wangu mwanadamu na yeye. Na hapa anazungumza ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 4 mpaka wa 5, Mungu anaonesha shauku, Mungu anaonesha kiu, Mungu anataka ile hali ya kutaka, ile hali ya kutaka. Mungu, unaona jinsi ambavyo Mungu anaonesha hali ya kutaka. Je, wewe unataka? Wewe ambao unataka kukombolewa, una ari ya kutaka kukombolewa? Je, hiyo hali unayo? Ile shauku, ile desire yako kwa Mungu wako iko vipi? Kwa hiyo Mungu anaonesha, anasema anataka kuwakomboa watu wake, kuwarejeshea wokovu kamili mahali pao Yerusalemu. Yerusalemu tunapozungumza ni mahali palipo salama. Miji ya Yerusalemu ilikuwa imezungushiwa kuta, na maana ndio maana kuna sehemu nyingine Mungu anazungumza kwamba mimi ni boma lako. Mungu alisema mimi ni boma lako. Alikuwa anamaanisha kwamba walikuwa wamezungushiwa kuta, ulinzi, hakuna adui anayeweza kupenya kwa urahisi kuingia kwenye ukuta. Kwa hiyo hapa anasema kwamba wewe Yerusalemu, mimi nataka uwe urudi mahali pako. Kule Ashuru imetosha kukaa Ashuru, imetosha kukaa kule Babeli. Walitekwa pia na taifa lingine Babeli. Utaona jinsi ambavyo mfalme kina mfalme Nebukadneza walikuwa wafalme wa Babeli, walitekwa tena, lakini bado Mungu hakuacha kuwatuma watumishi wake kwamba awaambie kwamba Sayuni, wokovu wako umekuja. Na mwaka huu mimi na wewe Mungu ametuvusha. Ametuvusha 2022, ametuingiza mwaka 2023. Mungu anataka nini? Anataka, anaonesha shauku yake, anaonesha nia yake ya ndani ya kutukomboa, ya kutusaidia. Kwa hiyo kitu cha kufanya wewe ambaye sisi, mimi na wewe ni sisi kubadilika, kuonesha shauku ya ndani iweze kukutana na shauku ya Mungu ili wokovu wetu uwe kamili. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Tunapozungumzia wokovu, watu wa Mungu, wokovu tunaposema wokovu hapa unabeba katika maeneo kama manne hivi. Inazungumza juu ya kukombolewa roho yangu mimi ambayo ilikuwa imetengana na Mungu. Anasema kwamba hii ndiyo mauti. Mauti ni ile hali ya kutengana na Mungu. Lakini mauti nyingine ile hali ya roho kutengana na mwili. Kwa hiyo wokovu unazungumza juu ya roho yako kukombolewa, kuwekwa huru, kuwa huru ili mwabudu yeye.
Na wokovu unazungumzia juu ya afya yako, huo ndio wokovu. Wokovu pia unazungumzia juu ya mambo yako ya kijamii, watoto wako, mume wako, familia yako. Na ndio maana nasema kwamba nitakuokoa wewe na familia yako, kama yule askari jela, yule askari magereza katika kitabu cha Matendo sura ya 10, aliokolewa roho yake, lakini bado neno la Mungu linatimia, anasema nitakuokoa wewe na familia yako. Bado usiku ule ule wakaokolewa na familia yao. Kwa hiyo wokovu unazungumzia juu ya hata jamii zetu, jamii yetu tunayoishi, kama ambavyo Lutu yule aliyeokolewa kule Sodoma. Lutu hakuokolewa kwa imani yake, aliokolewa kwa imani ya baba yake Ibrahim. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo wewe ni wa thamani sana. Tunaposema wokovu, maana yake Mungu anatazamia roho yako iweze kufanikiwa. Mungu anatazamia kwamba jamii yako iweze kufanikiwa na kuponywa, kwa sababu wewe ni kuhani. Wewe ni kuhani wa Agano Jipya. Anasema kwamba tunaingia patakatifu patakatifu kwa njia ya damu yake Kristo Yesu. Kwa hiyo wewe ni wa thamani. Nisizame huko, tuje kwenye eneo letu kwamba inazungumzia juu ya roho yako, inazungumzia juu ya afya yako, inazungumzia juu ya jamii yako, lakini eneo lingine inazungumzia juu ya rasilimali zako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo hapa Mungu anazungumza kwamba shangilia e binti Sayuni. Kwa nini Mungu anasema binti Sayuni? Kwa nini Mungu anaita binti Sayuni wakati ambapo kulikuwa na wanaume kama kina Yeremia, kama kina Isaya? Isaya alikuwa mwanaume, lakini anasema shangilia e binti Sayuni. Kila andiko, kila kipengele katika Biblia kina maana. Kina maana. Na maana yake katika eneo hilo anasema kwamba e binti Sayuni, shangilia e binti Sayuni. Mungu, kitabu cha imekuja sasa hivi. Mmoja anaweza kufungua kitabu cha Yoshua sura ya 24 ule mstari wa 6. Naomba uweze kusoma hapo. Soma nani? Glory, naomba usome Yoshua sura ya 24 ule mstari wa 6. Kama nani nitaeleza tu hapo. Soma hapo afu na twende hapo kwenye eneo hilo. Kwa nini Mungu tunataka tujibu kwamba kwa nini Mungu anasema kwamba shangilia e binti Sayuni? Aliyepata anaweza kusoma Yoshua sura ya 24 ule mstari wa 6. Amen. Amen. Natamani huo mstari. Samahani kidogo. Ngoja mtumishi wa Mungu Yusufu nani? Naomba mtumishi wa Mungu aweze kusoma kwa huo mstari muhimu sana. Kwa nini Mungu anasema kwamba, naomba nisomee, soma tena. Kwa nini Mungu anasema kwamba shangilia e binti Sayuni?
Yoshua 24:6 nitasoma. Nikawatoa baba zenu watoke Misri, nami nikaifikiria bahari, Wamisri wakawafuatilia baba zenu kwa magari na wapanda farasi mpaka bahari ya Shamu. Mstari wa 7, nao walipomlilia Bwana akaweka giza kati ya ninyi na Wamisri, akaileta bahari juu yao, akawafunikiza, nayo macho yenu yaliyaona mambo niliyoyatenda huko Misri.
Amen. Asante, asante. Kwa muda wako soma hii sura ya 24. Anza tu mstari wa kwanza na kuendelea. Hapa nataka nikate story. Kwa nini Mungu anasema shangilia e binti Sayuni? Kwa nini Mungu anasema shangilia e binti Sayuni? Maana wokovu wako unakuja. Katika kitabu hichi cha Yoshua tunaposoma anasema kwamba maana aliwakomboa, aliwavusha Israeli katika majanga, katika mambo ya hatari. Na Mungu alijitambulisha kwa taifa la Israeli kama mume. Ukisoma hapo nyuma kidogo anasema kwamba hapo zamani baba zenu walizini na miungu. Anajitambulisha kwamba Baba zao wanazungumza kwamba baba yake na Ibrahim ambaye alikuwa anaitwa Mzee Tera alikuwa anaabudu miungu. Kitendo cha kuabudu miungu kilionekana kwamba huo ni uzinifu. Sasa Mungu anajitambulisha, anasema kwamba Isaya au Yeremia anajitambulisha, Isaya Yeremia anasema kwamba kumbuka upendo wa uposo. Mungu anajitambulisha kwamba mimi ni mume wenu. Halo? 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 Mungu anajitambulisha kwamba mimi si nafasi ya mume, nafasi ya baba katika familia. Mungu anajitambulisha, anasema kwamba mimi ni mume wenu. Anasema kwamba shangilia e binti Sayuni. Maana yake anazungumza juu ya kwamba binti ambaye ana mchumba ambaye yuko vizuri. Anasema sasa wokovu wako umeshakuja. Maana yake ni kwamba hauna sababu tena ya kuwa na mawazo, kwa sababu mimi mchumba wako nita provide. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo anasema shangilia e binti Sayuni. Anafananisha taifa la Israeli kama binti Sayuni, kama binti Sayuni, kama anavyosema Yoshua, anasema kwamba maana baba zenu niliwakomboa katika mateso, niliwavusha, niliwanywesha, niliwatetea, niliwaponya. Ndipo anasema kwamba shangilia e binti Sayuni. 2023 mtu wa Mungu, 2023 mtu wa Mungu, hauna sababu ya kutembea ukiwa unainama, ukiwa una fadhaa, ukiwa una majonzi, ukiwa na huzuni, ukiwa na mambo mbalimbali, maana Mungu amejitambulisha kwamba yeye ni Bwana wetu. Hata kwangu mimi ni Bwana. Haleluya. Haleluya. Jina Bwana ibarikiwe. Ngoja nikwambie katika Biblia. Biblia inazungumza kwamba yeye ni Bwana, si Bwana kama ambavyo watoto wa mdogo wanavyotafsiri kwamba Yesu tena amekuwa ndio Bwana wenu. Sio mume wenu. Yaani Yesu anafananisha nafasi ya baba katika familia, jinsi anavyo baba anavyotakiwa kuwajibika juu ya nyumba yake. Baba anavyotakiwa kuwajibika juu ya familia yake, juu ya watoto wake, juu ya mume, juu ya mke wake. Mungu anajitambulisha hivyo hivyo kwamba mimi ni baba yenu. Mimi ni baba yenu. Yeremia anasema kwamba kumbuka upendo wenu wa uposo, wakati tumeanza, wakati tukiwa chumba, wakati tumeanza mahusiano ya kwanza, kumbuka ule mahusiano yale jinsi ambavyo yalikuwa ni motomoto. Huwezi kupita masaa fulani bila kumjulia hali, amefanya nini, amefanya nini. Ndivyo ambavyo Mungu anasema kwamba mimi, shangilia e binti Sayuni, shangilia e binti Sayuni, shangilia e binti Sayuni, mahusiano yako mapya yanakuja tena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwamba e binti Sayuni, e mtumishi wa Mungu, e mtu wa Mungu ambaye uko hapa Kibaha, ambaye uko mkoa wa Pwani, ambaye uko mahali hapa Kilimahewa, shangilia tena 2023 kwamba Mwokozi wako anakuja. Haleluya. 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 Kwa hiyo Mungu anaonesha ile hali, ile shauku ya kutaka kutukomboa. Na sisi tuoneshe namna, tukae mkao kwamba kweli Kristo Yesu ndiye tunamtegemea, ndiye tunayemwamini, ndiye tunayemwangalia. Na ukiendelea ule mstari wa kwanza, ule mstari wa 11 anazungumza juu ya kutoka kwa Israeli, kutoka kwa Israeli, kutoka, yani kukombolewa kwa taifa la Israeli. Ule mstari wa 11, ule mstari wa 52 mstari wa 11 anasema nendeni zenu, nendeni zenu, tokeni huko, msiguse kitu kichafu, tokeni kati yake, iweni safi ninyi mnaochukua vyombo vya Bwana. Kwa hiyo Mungu anazungumza juu ya kutoka, kutoka tena, kutoka, kuvuka.
Kutoka kwenye eneo moja kwenda eneo jingine. Mungu anatoa tangazo kwamba tokeni tena kule Misri, tokeni tena kule Babeli, tokeni kule Ashuru, tokeni kule kwenye mambo mbalimbali ambayo yalikuwa yanakwamisha. Tokeni tena. Ni wakati wa kutoka kwenu, ni wakati wa kuinuka tena, ni wakati wa kujifunga nguvu, kujitia nguvu mpya. Na Biblia inazungumza kwamba, anasema, tumesoma kwamba kichwa cha ujumbe kinazungumza juu ya kuinuka, kujivika nguvu mpya. Mungu anasema kwamba wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Na sehemu nyingine anasema kwamba furaha ya Bwana ni nguvu zenu. Kwa hiyo Mungu anajitambulisha kwamba yeye ni nguvu zetu. Yeye ni nguvu zetu. Jivike nguvu mpya. Jivike nguvu mpya. Hauna sababu ya kuishi maisha chini ya kiwango. Hauna sababu, maana wokovu wetu umekaribia. Wokovu wetu umeshakaribia. Ule sura 42 Isaya, Mungu anatamka mambo, anafanya mazungumzo. Anafanya mazungumzo. Hebu twende hapo, maana tunaujua mstari huu. Tunajua. Lakini Mungu anafanya mazungumzo na sisi ili kwamba kutusaidia tuweze kuelewa nini anachokitaka. Nataka pale anaposema nitafanya njia hata jangwani. Twende ule sura 43. 43. Naweza kusoma. Unaweza tuanze ule mstari wa 10 kama mtumishi wa Mungu anaweza kufika. Anza ule mstari wa 10. Twende mpaka ule 14. Yes, karibu.
Nasoma.
Yes.
Ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, na mtumishi niliyemchagua, mpate kujua na kuniamini na kufahamu ya kuwa mimi ndiye. Kabla yangu hakuumbwa Mungu awaye yote, wala baada yangu mimi hata kuwapo mwingine. Mimi naam, mimi ni Bwana, zaidi yangu mimi hapana mwokozi. Nimetangaza habari, nimeokoa, nimeonyesha na hapakuwa Mungu wa kigeni kati yenu. Kwa sababu hiyo ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, nami ni Mungu. Naam, tangu siku ya leo mimi ndiye, wala hapana awezaye kuokoa katika mkono wangu. Mimi nitatenda kazi, naye ni nani awezaye kuizuia?
14.
Bwana mkombozi wenu, mtakatifu wa Israeli, asema hivi: kwa ajili yenu nimetuma ujumbe Babeli, nami nitawashusha wote mfano wa wakimbizi, naam, Wakaldayo katika merikebu zao walizozifurahia. Mimi ni Bwana mtakatifu wenu, muumba wa Israeli, mfalme wenu. Bwana asema hivi: yeye afanyaye njia katika bahari na mahali pa kupita katika maji yenye nguvu. Anasema atoaye gari na farasi, jeshi la askari na uwezo, wamelala, hawataondoka, wametoweka, wamezingirwa ndani, wamezimwa mfano wa utambi. Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa?
Amen. Ishia tu hapo. Mungu anazungumza katika lugha rahisi sana tuweze kumuelewa. Nimesema kwamba kitabu cha Isaya kinazungumzia juu ya ukombozi wa mwanadamu. Hapa anasema tena, ile anasema kwamba nimewakomboa kutoka Babeli, nimewakomboa kutoka kule Misri, nimewakomboa kutoka kule mahali na mahali.
Mungu anataka tuelewe, tujue thamani yake kwetu, tujue mahusiano yetu na Mungu, tujue namna ya kwenda naye. Anasema kwamba Bwana mkombozi wenu mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa ajili yenu nimetuma ujumbe Babeli, nami nitawashusha wote mfano. Alituma ujumbe Babeli. Babeli ilikuwa ngome ambayo haiwezi kuingilika na falme zote duniani. Na Mungu anasema kwamba kwa sababu walikuwa wamewatawala kimabavu, wamewatawala, wamewakandamiza, Mungu anasema akatuma ujumbe Babeli. Lakini bado haitoshi, anasema kwamba Bwana mtakatifu wenu mkombozi, Bwana mtakatifu wenu, muumba wa Israeli, mfalme wenu, Bwana asema hivi, yeye afanyaye njia kwenye maji, kwenye bahari, kwenye vitu ambavyo ni vigumu kupitika. Anasema kwamba binti Sayuni, mimi nakufanyia njia ili uweze kukombolewa, ili uweze kuishi katika ukamilifu, ili uweze kuishi katika maisha ya ushindi. Anasema kwamba yeye atoae gari, atoae askari. Siku moja nilifanya hesabu na watu wa Mungu mahali fulani, nilifanya hesabu ya mahali fulani ya Mungu jinsi ambavyo anaachilia malaika wake wanaotulinda usiku na mchana, ambao hawana idadi. Au tufanye hesabu hiyo, ambao hawana idadi kwa hesabu ya hapa duniani. Sidhani kama utapata. Sidhani kama utapata. Mungu hao ameachilia. Anasema yeye atoe askari. Unaona, yeye atoe askari kwa ajili yako, kwa kututetea sisi, kwa kutusaidia sisi. Na ndio maana Mungu anafika mahali anasema kwamba Mungu akiwa upande wenu, nani aliye juu yenu? Kwa hiyo hapa Mungu anasema kwamba mimi nitoae ukombozi wako, e Sayuni, e binti Sayuni, e binti Sayuni, e mtu wa Mungu. Ule Ufunuo sura ya 15 mstari wa 11 anasema, anazungumzia juu ya idadi ya malaika waliopo mbinguni, elfu mara elfu, 10,000 mara 10,000 mara 1,000. Namba hiyo kama utaweza kuipata, hao ndio idadi ambao kwenye Ebrania anazungumza kwamba hao wote wapo kwa ajili kutuhudumia sisi, kwa sababu sisi ni wa thamani. Na ndio maana Mungu haoni shida kuwaita, kutuita sisi ni watu wake na yeye ni Mungu wetu. Haoni shida kujiproud kwamba ninyi ni watakatifu wangu. Kwa hiyo hapa anasema kwamba ametoa, atafanya njia jangwani. Ule mstari wa 17, atoe gari na farasi, jeshi la askari na uwezo, wamelala hawataondoka, wametoweka, wamezimwa mfano wa utambi. Wengine hawajui utambi, waweza kama hawajui, lakini ukiwa vijijini kule unaelewa. Ni kitu fulani ambacho kanakuwa kanatumia mafuta ya taa, ni kanguo au utambi, si kama mnajua, au majiko, wanasema majiko ya Mchina, wengine unajua ya anatumia utambi ule. Sasa vijijini kule kuna kuwa na kama kale ka utambi ndo kanawasha kanatoa mwanga. Anasema wamezimwa mfano utambi. Jinsi ambavyo unaweza kuzima kwa mara moja tu, unapuliza pa, unazimwa. Hawa watu ambao walikuwa wamejipanga, hawa watu ambao wamejipanga ili kukushambulia wewe, Mungu anasema kwamba watazimwa kwa mfano wa utambi. Jina Bwana ibarikiwe sana. Jina Bwana ibarikiwe sana. Najisikia afya sana moyoni mwangu ninaposoma maneno haya. Najisikia afya sana moyoni mwangu. Najisikia kuinuliwa sana kwamba Mungu anajishughulisha.
Na mambo yangu. Mungu anajishughulisha sana kuliko ambavyo unaweza kufikiria, kuliko unaweza kuhangaika, kuliko unavyoweza kukimbia kimbia huko. Ndio maana nasema kwamba katika kauli mbiu yangu ya mwaka huu ni kuutafuta uwepo wa Mungu, ni kukaa zaidi katika uwepo wa Mungu. Mungu anaonyesha hali, anaonyesha shauku, anaonyesha desire ile ya kutaka kuwa na mimi. Lazima na mimi nionyeshe bidii. Kwa hiyo Mungu anasema kwamba atoae gari, zile gari, magari ya vita, yale magari ya vita. E binti Sayuni, wokovu wako umekaribia. Wokovu wako umekaribia. Kwamba haijalishi kwamba tumetembea kwa muda gani katika unyonge, katika uchache, katika udhaifu, katika namna mbalimbali, bado Mungu anasema 2023 kwamba wokovu wetu umekaribia. Wokovu wetu umekaribia. Wokovu wetu umekaribia. Wokovu wangu umekaribia. Utimilifu wako umeshakaribia. Yeye anasema kwamba atoae njia hata jangwani, hata jangwani, hata jangwani, hata wakati ambapo hatuoni njia, anasema yeye anatoa njia, yeye anatoa gari, yeye anatoa mwanga, yeye anatoa namna ya kwamba sisi tuweze kuvuka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika maeneo hayo, ili tuweze kuamka na kuangaza, kuna mambo niweze kumalizia, kuna mambo kama manne au matano hivi ya kuweza kuimarisha kwamba tuweze kujivika nguvu hizo, tuweze kujivika nguvu hizo, tuweze kujivika nguvu hizo. Jambo la kwanza kabisa, tujifunze kumwamini yeye. Hapa Israeli wanapelekwa Babeli, wanapelekwa Ashuru, wanapelekwa Misri, wanapelekwa mahali mahali. Sababu kubwa ambayo ilikuwa wanafanya hivyo, walikuwa hawamwamini Mungu. Kuna tofauti kubwa sana ya kutegemea na kuamini. Neno kuamini katika eneo hili linalozungumza, anazungumzia juu ya kujiachilia kwa 100% kwamba niko salama. Yaani katikati hapo kuna maji, kuna bonge la korongo, kuna bonge la mto, kuna bwawa kubwa lina maji, lina mamba na nini.
Na mahali hapa tumesema hii ni nyumba ya kufinyangwa. Jengo hili tumesema kwamba hii ni nyumba ya kufinyangwa, ni mahali pa kutengenezwa, mahali pa maana ya service, maana yake ni kubadilishwa. Tunamtazamia Mungu katika maisha yangu kwamba Bwana anifanye upya. 2023 Bwana akufanye upya katika utumishi wako. Kama ulikuwa unatumika katika viwango fulani, mwambie Bwana akufanye upya tena. Mwambie Bwana akufanye upya tena. Mwambie Bwana akupe nguvu mpya tena. Mwambie Bwana akupe neema mpya. Mwambie Bwana akubadilishe, atupeleke viwango vingine, atupeleke viwango vingine vya kumwishia yeye, vya kutembea katika hali ya utakatifu, katika hali ya kumwishia yeye, ili atupe nguvu mpya, ili akutupe nguvu mpya. Adui anapokuja mbele yetu, tuwe na ujasiri mbele za Mungu kwamba Bwana wewe ni gongo letu. Lakini kunapokuwa na shida, hatuwezi kusimama mbele ya adui. Hatuwezi kusimama mbele ya adui. Unapokuwa hujasamehe, unapokuwa una kisasi, adui anapokuja huwezi kusimama, maana Bwana anataka moyo ulio safi, moyo uliopondeka, moyo ulio msafi, moyo ulio mweupe, moyo ambao Mungu anasema kwamba kama Wahabili alivyomwabudu yeye. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, ni maombi yetu katika mwanzo wa mwaka, kwa tunamhitaji Kristo Yesu, nuru yake ikatuangazie, nuru yake ikatuangazie katika maisha yetu, nuru yake ikaangaze biashara yetu, nuru yake ikaangaze. Leo ni maombi ya kufanya, ni maombi yetu kanisa, ni maombi, ni kama tunamimina msingi, tunamimina msingi wa nyumba. Leo ibada yako, maombi yako, sauti yako ya sasa ni wakati wa kujenga msingi 2023 ili Bwana atembee katika humo, ili Bwana atembee katika humo, ili maisha yako yawe bora, ili utumishi wako uwe bora, ili maisha yako yawe bora, ili mume wako awe bora, ili mke wako awe bora, ili maisha yako yawe safi. Tembea, anza kukili, anza kuishi, anza kuyafanyia kazi. Anza kumwambia Mungu sasa yale ambayo Bwana umeona amesema na wewe. Mungu amesema na wewe katika mazingira mbalimbali. Anza kumwambia Bwana asante. Mungu anataka moyo ambao uko tayari. Mungu anataka, ameonyesha desire, ameonyesha kiu, ameonyesha shauku, ameonyesha hali ya kutaka kwetu na Mungu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliye hai, Mwokozi wetu na Bwana wetu, Baba, tunasogea mbele za uso wako, e mfalme wetu na Bwana wetu. Baba yetu, ni asubuhi tena, ni siku yetu ya pili katika mwaka ambao umetukusanya watoto wako katika nyumba yako. E Bwana, e Kristo Yesu, umesema nasi kwamba tuinuke ili tujitie nguvu, ili tuweze kuangaza katika jina la Yesu.
Mioyo yetu iko mbele zako Jehova, tumemimina mioyo yetu nywani mwako e Bwana.
E Bwana, tunasogea mbele za uso wako, tunasogea madhabahuni pako Kristo Yesu, katika jina la Yesu.
Tumesikia kutoka kwako Mungu wa uweza. Peke yako e Jehova uwezaye kuvika nguvu. Tunaita neema yako, tunaita neema yako ndani yetu e Bwana.
Baba, asubuhi ya leo tutengeneze, asubuhi ya leo tutengeneze, asubuhi ya leo tufinyange, asubuhi ya leo tuachiliwe, asubuhi ya leo tuwekwe huru, asubuhi ya leo mizigo yetu, huzuni zetu ziweze kuondolewa asubuhi ya leo.
Ule mwanzo mpya ndani yetu, mwanzo mpya Jehova Shama na wewe, mwanzo wa nguvu mpya na wewe Bwana, mwanzo wa nguvu mpya na wewe Jehova Shama. Tunakutaka, tunakutamani, tunakuhitaji e Bwana. Ile nguvu ya kuamka, ile nguvu ya kuangaza Baba katikati yetu e Mungu wa uweza. Mioyo yetu kwako Jehova, mioyo yetu kwako e Bwana.
Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu, tembea Bwana, gusa maisha yetu, gusa maisha yetu, gusa maisha yetu, gusa maisha yetu, badilisha maisha yetu, badilisha maisha yetu, badilisha maisha yetu.
Tujalie neema e Mungu wa uweza ya kukaa katika kukuamini, ya kukaa katika kuamini, ya kukaa katika rehema, ya kukaa katika msamaha. Roho wa Bwana, tunaita neema yako Baba katikati yetu e Mungu wa uweza, ile neema yako e Jehova Shama.
Maombi yetu asubuhi ya leo, maombi yetu asubuhi ya leo. Baba, badilisha maombi yetu, badilisha maombi yetu, badilisha utoaji wetu, badilisha uvutaji wetu katika jina la Yesu.
Tunakuhitaji wewe peke Mungu wa rehema, uweze kufanya upya e Bwana, uweze kufanya upya Jehova Shama, maana fadhili zako ni za milele, maana fadhili zako ni za milele.
Imetosha kuishi katika hali ya unyonge, imetosha kuishi katika hali ya kuonewa, imetosha kuishi katika hali ya kufinyiliwa, imetosha kuishi katika hali ya misiba, imetosha kuishi katika hali ya kuwa na amani.
Ile neema yako katikati yetu kufanywa upya e Bwana, Mwanzo mpya, mwanzo wa nguvu mpya na wewe Roho Mtakatifu, ile neema ya kutembea katika nguvu e Bwana 2023 Baba, kuinuka na kuangaza, kutembea katika nguvu kama kanisa.
Bwana wa Bwana, Kristo Yesu, Bwana asubuhi leo, Bwana asubuhi leo, gusa maisha yetu, gusa maisha yetu, tengeneza Bwana, litengeneze kanisa lako, tengeneze kanisa lako, tengeneze kanisa lako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho wa Bwana, tunaita neema yako, nguvu mpya ndani ya mioyo yetu, nguvu mpya ndani yetu, nguvu mpya katikati yetu. Bwana, tukakuona wewe Bwana, ile neema ya moyo wa imani, moyo wa kukutumaini, moyo wa kukuamini, moyo wa kukutegemea Jehova.
Robo seketa, robo sekete, yando robo seke, yakarabo seka, rabo sikoto, yando robo sikete, okarabo seka, yando robo sekete, okorobo sekete, yando robo seketa, oyaba sekata.
Oh, Mungu wa rehema, tuko tayari Bwana kutembea na wewe, tuko tayari Baba kuangaza pamoja na wewe 2023 rekama ya mataraba ribosaka mataraba rikomandaraba mataraba yakata kariba sakama reko ya makarabasia ndani ya kanisa lako Bwana, tunakutamani, tunakuhitaji, tufungiwe nguvu mpya, tufungiwe nguvu mpya ndani yetu Bwana.
Badilisha maombi yetu, badilisha uishi kwetu, badilisha Bwana, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hata kama tumetembea katika aibu, imetosha, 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 inatosha, inatosha.
Tumekataa kuchoka, tumekataa kukata tamaa, tumekataa kukaa chini, tumekataa kuzongwa, tumekataa kuonewa. Bwana, Bwana, mioyo yetu kwako, mioyo yetu kwako, maana hatima zetu Baba ziko mikononi mwako.
Oh, oh Bwana, oh Bwana, oh Bwana, oh Bwana, oh Bwana, oh Bwana, tunakuja kwako, tunakuja kwako, tunakuja kwako, tunakuja kwako.
Salama yetu iko ndani ya uwepo wako, iko ndani ya uwepo wako. Tumeamua kukaa nywani mwako, kukaa ndani ya uwepo wako.
Wewe ndio ngao yetu, wewe ndio tutangazaye.
Tumeamua Baba kukaa malangoni mwako.
Bwana tufinyange, Bwana tufinyange, Bwana tutengeneze kwa jina la Yesu, tukatembee na wewe, tukaishi na wewe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Tumeamua Bwana kutembea na wewe. Tumeamua Bwana kukuamini. Tumeamua Bwana kutangaza msamaha. Jehova, tunakushukuru.
Ondoa aibu yetu, ondoa misiba yetu, ondoa huzuni zetu, ondoa maumivu yetu, ondoa kudharauliwa kwetu.
Wewe ni mwema Bwana. Wewe ni mwema Bwana.
Baba, tunakuamini wewe.
Roho Bwana,
Baba, tunakutegemea wewe.
asante Mungu wa uwezo.
Baba, tunakuadhimisha wewe. Baba, tunakuamini wewe.
Asante Roho Bwana.
Baba, tunakuamini wewe.
Wewe ni mwema na mwaminifu Jehova.
Baba, tunakuomba wewe.
Hakuna Mungu mwingine ila wewe Bwana.
2023 ni maombi yetu, ni maombi yetu, ni maombi yetu.
Wewe ni Mungu mkuu, Bwana wenye nguvu, Bwana mwenye uweza.
Uende pamoja na sisi, ni maombi yetu.
Jehova, Jehova, tumewekwa juu ya msingi ulio imara.
Nenda pamoja na sisi, ni maombi yetu. Nenda pamoja na sisi, ni maombi yetu.
Bwana, wewe ndiwe jiwe kuu la pembeni kwetu.
Uso wako, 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 uso wako ukaenda pamoja na sisi, uso wako ukaenda pamoja na sisi, uso wako ukaenda pamoja na sisi,
Tumejengwa ndani ya msingi ulio imara. Bwana, wewe ndiwe msingi, jiwe la pembeni. Tunakutegemea, jiwe la pembeni, tunakutegemea ufanyaye mambo makuu, tunakutegemea ufanyaye mambo ya ajabu.
kwa jina la Yesu.
Ndivyo tunavyokuona Bwana.
Oh, rabasaka, oh, rabasaka. Inua mikono yako mbele za Bwana. Inua mikono yako mbele za Bwana. Inua mikono yako mbele za Bwana. Unajua kuna wakati mwingine unaweza kuwa unaishi, kuna wakati mwingine hata mwenyewe huwa inafika ambapo unaweza kuwa unaishi lakini huoni kama kuna njia, huoni kama kuna mwanga, huoni kama kuna nuru, huoni kama kuna asubuhi inakuja, huoni kama kuna mpenyo, huoni kama kuna mwangaza. Hiyo ilikuwa 2022, hiyo ilikuwa ni 2022, lakini majira mapya asubuhi ya leo, lakini majira mapya asubuhi ya leo. Kama kuna nuru ikawe haki yangu, kama kuna mwangaza ukawe ni haki yangu, ukawe ni haki yetu asubuhi ya leo, ukawe ni haki yetu asubuhi ya leo, ikawe ni haki yetu asubuhi ya leo, ikawe ni haki yetu asubuhi ya leo, ikawe ni haki yetu asubuhi ya leo. Jua la haki likatuangazie, jua la haki likatuangazie Bwana. Oh, Jesus. Oh Bwana, asubuhi ya leo Baba, imetosha, imetosha kuishi katika hali ya unyonge, imetosha kuishi katika hali ya huzuni, Imetosha kuishi katika hali ya utumwa, imetosha kuishi katika hali ya mikatale, imetosha kuishi katika hali ya kamba, imetosha. Tumetambua asubuhi ya leo, tumetambua asubuhi ya leo.